Linaloendelea. Gavana huyo hata hivyo amesema serikali yake itafanya ukaguzi wa kina kubaini uhalali wa makampuni hayo kabla ya kulipa madeni. Magavana wengine waliozungumza waliitaka serikali ya Kenya Kwanza kuhakikisha kuwa mgao wa kaunti unatumwa mapema iwezekanavyo.
Ni kweli tuko na pending bills. Mimi vile ningependa kuwauliza tu contractors, kwa sababu wengi wetu ni magavana wapya, watupatie time to audit, tujue hizo pending bills ziliincuriwa aje, ndio tuweze kuwalipa, tuwapatie payment plan. Yeah, with payment plan we'll be able to pay them. Lakini sasa huwezi kuamka ukalipa kitu kama hujakielewa. Unaweza kulipa na uingia kwa shida. Sisi hatukatai kulipa watu, tutalipa watu, lakini watupatie tu time kidogo ndio tuweze kuangalia hizo pending bills vizuri, kwa sababu hata kuna kaunti zingine barua zimetoka kwa anti corruption, unaambiwa kama hii ni legal bill, hii legal bill ya pesa hii mingi ilikuja aje? Si lazima vitu kama hizo ziangaliwe? Yeah, hatuwezi tu kukimbia kuenda kulipa vitu hivyo. Hii ni pesa ya mwananchi, na ikiwa pesa ya mwananchi lazima ichungwe. Tumeongea na PS wa Treasury, anasema hata tukichelewesha sisi tu huwa tunawapatia pesa yenu. Ndio tunajua kulikuwa na shida ya COVID, ya vita na vitu kama mingi. There are a lot of things that affected the global economy. But now ninaona kunaendelea na kutulia. Yeah, wajaribu vile iwezekanavyo ndivyo pesa ziweze kufika on time, ndio watu wetu wasipate shida, wafanyikazi wetu pia wasipate shida katika mishahara, kwa sababu kama mtu anapata 20,000 ama 30,000 umkalishe miezi 3 kabla hujamlipa, hiyo kama ni 20,000 analipa rent, analipa school fees, iko chakula, vitu zingine amekopa. Imagine mtu wa 20,000 umpeleke miezi 3 kama hujamlipa, huyo mtu atakuibia tu, hata kwa kaunti atakuwa mwizi na ni
Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameendelea kuishambulia mahakama ya upeo kufuatia